Yesu asifiwe. Mwambie Bwana mwaka huu sauti yangu iwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka hicho kifungu leo tutembee nacho. Haleluya. Thimu yetu ya mwaka huu 2026. Ninaomba uisome kwa Kiswahili hapo. Tazama hicho kifungu hapo juu, na nataka ukisome kwa nguvu. Hicho ndio tunamwambia Bwana leo, maombi ya kwanza, maombi ya kwanza 2026. Oh, haujafika bado. Haleluya.
Amen.
Bado hamjafika. Haya, nataka usome kwa nguvu ili mtu wa pale nyuma asikie. Hii neno naomba tuitapu leo na tuanze hii safari. Leo tuanze hii safari. Tayari kuna vitu Bwana ameanza kuviachilia. Haleluya. Si kawaida maombi ya kwanza watu waingie saba. Haleluya. Wageni saba wameingia hapa. That is confirmation kwamba hapa kutakuwa na great things. Watu saba, kama ulikuwa katika ulimwengu wa roho, pale nimepigiwa tick confirmation ya God. God namba saba ni namba ya Mungu, na hivyo tunatembea na Mungu. Nataka soma.
Danieli 11:32b inasema, lakini watu wamjuao Mungu,
Lakini watu wamjuao Mungu wao
watakuwa hodari na kutenda mambo na kutenda mambo
watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Haleluya! Naomba ukatamke hiyo neno, naomba utembee nayo, utafanya mambo makuu katika jina la Yesu. Mambo makuu yataonekana hapa kwa nyumba hii, na tayari kuna confirmation kwamba tunatembea na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tunaenda hatua moja mbili. Na naomba mwombezi wa leo, wewe uliye mwombezi wa kwanza, nataka unene jambo. Tembea na haya maombi, utembee na haya maombi. Kuna great things ambayo Bwana anaenda kuachilia katika jina la Yesu. Machozi ya 2025 yanaenda kukauka. 26. Haleluya! Ikiwa katika madhabahu haya, natangaza joy katika maisha yako. Natangaza joy, natangaza joy. Bwana akupanulie mipaka. Waliofunga mipaka yao, pita nao. Haleluya! Waliokufungia geti za huduma, kanyaga ukipita. Katika jina la Yesu. Haleluya! Waliomaliza huduma yako mwaka uliopita, nasema kwamba simama, upite nayo katika jina la Yesu. Haleluya! This 2026. Mambo Bwana atafanya ni makubwa. Haleluya! Utapita katikati yao, utapita katikati yao, because Bwana ataenda kuachilia great things. Sema iwe kwangu, iwe kwangu. Mambo makubwa yatatendeka. Walikuona mtu wa chini sana, lakini watakuona ukiwa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Naomba tuingie kwa maombi. Ni maombi ya kwanza. Ambia Roho Mtakatifu kwamba akubebe. Haleluya! Uliyeyatenda 2025, nakwambia mwaka huu tena zaidi. Nasema omba zaidi, nasema funuliwa zaidi, nasema tembea.
Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Inua tu mikono yako. Walidhani watafaulu kwa maisha yako, lakini hawatafaulu. Jina waliokupa Bwana ataenda kuligeuza katika jina la Yesu. Walikuzoea na biashara ndogo ndogo, pokea biashara ya kupanuliwa katika jina la Yesu. Walikuona hauna nyumba, mwaka huu pokea nyumba katika jina la Yesu. Walikuona hauna faida, walipata faida katika jina la Yesu. Mwaka uliopita walifunga watoto wako wakawazuia, mwaka huu.
Tulia uweponi sasa, tulia uweponi. Nasema tulia uweponi. Endelea kutafakari, endelea tu kutafakari. Kuna jambo jipya Bwana anaanza kutenda. Oh Yesu, nimesema tu tamka maneno uweponi mwa Bwana, kile ambacho Bwana unahitaji aweze kukutendea. Mungu yuko hapa, ako na uwezo wa kutenda. Ameona vile ulivyojiuliza maswali mengi, lakini liko jibu, liko jibu la maombi yako leo, liko jibu la maombi yako, liko jibu la maswali ya maombi yako. Oh Yesu, kama si Mungu aliyekuwa upande wako, wanadamu wangekumeza haya. Oh, Sante Yesu, sante Bwana. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana. Kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu,
Usilie,
ninajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Simama kwa miguu yako. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Naomba tuimbe huo wimbo, abudu wimbo huo. Hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Najua shida zangu, yeye anazitatua. Wageni, sogeni mbele niombe na wewe. Bila Yesu mimi ni bila Yesu mimi ni mtu bure. Yesu mwamba wangu,
Yesu ni mfariji,
Yesu mwamba wangu.
Katika Yesu mkate wa uzima.
Asante Yesu. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Naomba tupige mikono Yesu mwamba wangu. Asante Yesu, asante Bwana. Mahali pa kujificha kwa Yesu peke yake. Hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Asante Bwana. Baba, ninakushukuru. Yesu, ninakuinua Bwana.
Sijui bila
Wewe ni Mungu.
wangu
Bwana uketie katika kiti chako cha enzi na ukasema Bwana, mbingu ni mahali pako na miguuni duniani hii Bwana ni mahali pa kuwekea miguu.
Sijui
Asante Yesu kwa ajili ya kijana huyu Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe Bwana haujashindwa. Bwana, mkono huu sio wako Bwana, bali wewe ni mkono wako. Baba, nakemea kila roho, navunja kila ufalme wa giza, kila roho za devil worshipers, uchawi, uganga, kila roho katika jina la Yesu. Wewe pepo ibilisi ondoka. Nimesema ondoka kwa kijana huyu. Imetosha mateso, imetosha ulivyomtesa, imetosha ulivyoumiza moyo wake, imetosha ulivyoumiza maisha yake. Kubali mtego wako, uchawi na uganga katika jina la Yesu. Haijalishi kuna nani alipitia, huo mtego ukanasa mwenyewe, huo mtego unaurejesha, huo mtego alivuka ukijana, huo mtego ukanasa mwenyewe, huo mtego ukanasa mwenyewe, huo mtego ukamnasa mwenyewe, ukamnasa mwenyewe. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto usiozimika, naachilia moto, kijana huyo atapona. Natangaza uponyaji wa kijana huyu, kila mizuka na mizungule, kila roho baharini, natuma moto, natuma moto baharini, natuma moto baharini, natuma moto baharini, natuma moto baharini, natuma moto nchi kavu, natuma moto katika pango, natuma moto katika ardhi, katika jina la Yesu. Ninamng'oa huyu kijana, hiyo shimo mlimweka, naingia hapo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Kamata kila ufalme wa giza, kila matambiko, kila matambiko kwa jina la Yesu ninang'oa kila kitu mlichomuunganisha nacho, na kemea kila roho, kila roho, roho ya nyoka toka kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka ondoka. Nakuachilia moto, nakuachilia moto, nakuachilia moto, nakuachilia moto, achilia huyu kijana, achilia maisha yake, achilia maisha yake katika jina la Yesu. Toka, unaweza kwa jina la Yesu, unaweza, una mamlaka, utatoka, utarudi kwa mwenyewe, utarudi kwa mahali